Yes, ebana, mambo vipi mtazamaji wa Da News TV? Kama kawa, mimi ni Shebe Lawi the Golden Boy, na leo ni siku nyingine tena tunakutana hapa hapa kupitia the best channel in town, naizungumzia Da News TV. Na kazi yangu ni moja tu, kukusogezea zile info kali na za kijanja ambazo zimeteka vichwa vya habari na kumake headline kinoma noma kupitia ukanda wetu wa 255, yani namaanisha Bongo Tanzania. Yes, lakini kama bado hujasubscribe basi usifanye makosa, wakati ni sasa. Cha kufanya tu ni kubonyeza hayo maandishi mekundu hapo chini ambayo yameandikwa subscribe ili uweze kuwa wa kwanza kupata zile video zetu ambazo tunakusogezea hapa hapa kupitia Da News TV kila siku. Yes, na mchongo na mpango mzima ambao nimekuandalia leo ni kuhusiana na mwanamitindo maarufu wa kiume hapa Bongo ambaye pia hivi sasa ni Mr Africa. Hapa namzungumzia Calisah Abdul. Ameweza kuianika listi nzima ya mastaa wa kike ambao amewahi kuwa nao kwenye mahusiano ya kimapenzi. Yes, Calisah amefunguka hayo kwenye moja ya mahojiano aliyowahi kufanya na kipindi cha Ala za Roho ya Clouds FM, ambapo alimsanua Diva the Boss kuwa ameshakuwa naye kwenye mahusiano ya kimapenzi, lakini pia ameendelea kuwataja wasanii mbalimbali wa filamu ikiwemo Madame Wema Sepetu, Irene Uwoya pamoja na Jacqueline Wolper. Hao ndio baadhi ya mastaa wa Bongo Movie ambao alishawahi kutoka nao Calisah katika swala zima la mahusiano ya kimapenzi. Yes, lakini Calisah ameweka wazi kuwa alianza mahusiano ya kimapenzi na Wema wakati bado akiwa kwenye mahusiano na Idris Sultan bila ya Idris Sultan mwenyewe kujua jambo hilo. Lakini pia Calisah ameweka wazi kuwa ameshawahi kuwa na mahusiano na wasanii wa Bongo Movie kama vile Irene Uwoya na star mwingine Jacqueline Wolper. Kwenye mahojiano hayo Calisah amekana kuwa kwenye mahusiano na Hamisa Mobetto na socialite maarufu kutoka Kenya. Hapa namzungumzia mrembo mwenye shepu lake Vera Sidika, na kukiri kwamba uvumi uliokuwa ukienea basi ilikuwa ni kiki tu katika mitandao ya kijamii. Yes, hayo ndiyo ya Calisah aliweza kufunguka kupitia interview ambayo alishawahi kufanya. Je, unaamini maneno hayo ya Calisah ambayo ameweza kufunguka? Dondosha komenti yako hapo chini ili tuweze kwenda sawa. Yes, na huo ndo mchongo ambao nilikuwa nimekuandalia leo kupitia the best channel in town, naizungumzia Da News TV. Lakini pia kama bado hujasubscribe basi wakati ni sasa, usifanye makosa kabisa. Cha kufanya tu ni kubonyeza hayo maandishi mekundu hapo chini ambayo yameandikwa subscribe ili tuweze kwenda sawa na kwenda sambamba kabisa kwa kuwa wa kwanza kupata zile video zetu ambazo tunakusogezea hapa hapa kupitia Da News TV. Kama kawa, mimi ni Shebe Lawi the Golden Boy.